Kunradhi mpenzi mtazamaji, ni kwamba jeshi la maji la Kenya limefichua kwamba lilikamata meli iliyojaa mihadarati hatari ya methemfetamini katika bahari Hindi mnamo tarehe 23 mwezi huu, kilomita 630 kutoka mashariki mwa pwani ya Mombasa. Huyu hapa Blue Smile Hassan na taarifa hiyo kwa kina.
Katika anga safi ya bahari Hindi katika pwani ya Mombasa, hali inaonekana kuwa ya kawaida, wavuvi na wakazi ufuoni wakifanya shughuli zao pasi na kujua kwamba kwenye maji ya bahari yao kuna meli iliyobeba shehena kubwa ya dawa hatari za kulevya. Jeshi la maji la Kenya lilikamata meli hiyo tarehe 23 Oktoba baada ya kuipeleleza na kuipata takriban kilomita 630 kutoka pwani ya mashariki ya Mombasa.
The vessel you see behind us has been under the radar of the international community, being suspected of carrying out illicit, particularly narcotics activities within the Western Indian Ocean.
Baada ya kuikamata meli hii ambayo haikuwa na bendera ya nchi ya kuitambulisha ilikotoka, jeshi la maji lilipata shehena ya dawa za kulevya ambazo baada ya utafiti ilijulikana kuwa dawa za kulevya zenye nguvu aina ya methamphetamine. Jeshi likinasa kilo 1024 za dawa hizi ambazo zimekadiriwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 8.2 za Kenya.
We have been able to conduct this operation seamlessly and were able to arrest it and escort it here to the port of Mombasa, where a team of multi-agency officers have been able to carry out a thorough search and inspection, where we have been able to find a huge consignment of narcotics weighing about 1,024 kilograms. I'm told the value is about 8.2 billion or thereabout. So
We were able to discover 769 packages of crystalline substance that was weighing approximately 1,024 and 253 kilograms of what came out to be methamphetamine. The street value of the consignment is estimated to be Kenya shillings 8.2 billion, equivalent to US dollars 63 million.
Katika operesheni hiyo iliyopewa jina Bahari Safi, watu 6 wenye uraia wa taifa la Iran walikamatwa katika meli hiyo, raia hao wakitarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
aboard the vessel, we had members of a crew of 6, whom all of them are Iranian nationality, and they are here, and we've been able to process the whole of today. We've been able to carry out all the processes, and as the DCI will inform you, on Monday they'll be arraigned before court to face the full force of the law.
Maafisa wa upelelezi wa jinai wamewahakikishia Wakenya kwamba uchunguzi unaendelea ili kuchimbua zaidi kutoka kwa meli hiyo ya mihadarati. Ila je, watajibu maswali ya Wakenya wanaotaka kujua ni wapi meli hiyo ilikokuwa ikielekea? Na je, ni meli ya nani? Blue Smile Hassan, Runinga ya KU.
Na kwingineko.